Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Keke wote Tanzania, nimetulia nikiwa sina mbambamba, nimetulia tuli, nasubiria tu kesho kutwa tukamkange Mashujaa eke mkopesha mabeseni. Moto unakwenda kuuwasha pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma siku ya Jumamosi. Tunataka pointi 3 mwina migoli mwa mwa mwa. Mimi niko vizuri kaka, sijui hofu kwenu nyinyi waandishi wa habari, nyinyi mpoje kwanza?
Sisi tupo salama kabisa. Bwana Mzee Utopolo, kesho ligi ya NBC inarejea.
Ndio.
Tunaanza na mchezo kati ya KMC na TRA. Vipi upande wa Yanga, mmejiandaaje katika kurejea katika ligi?
Sisi kama mashabiki na wanachama tumejipanga vizuri kweli kweli, hasa mpaka kwenye benchi la ufundi, viongozi na wachezaji, morali yao ni kubwa na wameondoka leo alfajiri kumfuata mkopesha mabeseni. Siku ya Jumamosi ndo tunaanza sasa kuwakung'uta, kuwaburuza, kuwabufua kwamba kila anayepigika ubingwa huu hapa, kila tunayembufua ubingwa mpaka kwenye mechi ya mwisho. Na sidhani kama tutafika mechi ya mwisho, mechi tatu au mbili tukishinda hapo katikati hapo, kwamba tunakuwa tunashatangaza ubingwa, kwa sababu kwanza tunaingia, kwanza tulikuwa mapumziko kama wiki mbili. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba miguvu yote tushafuga nguvu, wachezaji washafuga miguvu, kwamba tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Kwanza tuna kumbukumbu nzuri kwenye mechi tuliocheza tukiwa sio wenyeji pale KMC Mwenge. Nakumbuka Mashujaa huyu mkopesha mabeseni tulimfumuaga 5 pale. Sasa mimi nashangaa Julio anapata ujasiri upi? Maana nimemsikiliza jana na juzi anasema yeye hakumbuki ni lini Yanga alimfunga Mashujaa. Sasa mimi najiuliza kwenye mechi ile ambayo tulicheza KMC, kwani Julio kuwepo kwenye benchi la ufundi pale au kakaja siku mbili tatu hizi? Maana anasema hana kumbukumbu ni lini. Na anasema Yanga kwanza ni timu nyepesi. Unajua sisi ni kama madaktari. Unajua daktari wakati umekwenda kufanyiwa check up pale. Sasa wewe hujaanza kufanyiwa check up, tayari ushaanza kumuongelea vibaya daktari. Sasa daktari kutokana na wewe ushamuongelea vibaya, yes, sasa akija sasa kwa hasira alizokuwa nazo, unasema unaumwa kichwa na kufumua goti, au una goti linauma na kufumua kichwa. Sasa yule ngoja tuende tukampe zekiwa, yani wazungu wanapenda kuita zekiwa kwa Kiswahili dawa. Maana yule Julio, na niwaombe hata wale viongozi wa Mashujaa kwamba bwana, hao watu unaoongelea, hao watu kwanza hawabipiwi, hao watu kibipu wanakutwanga. Sasa kale kamdomo kale kataenda kumponza Julio. Mimi najua yule kwanza alikuwaga kocha watoto wa Mudi kapita pita kule, alikuwaga kocha mkuu ujue. Alafu vile vile yule ni mwanachama mwenye kadi namba 2 ya watoto wa Mudi. Julio, simjua nani? Yule na Mgunda spipa na mfuniko, wale watu wamepitia watoto wa Mudi na wana kadi kabisa. Kwani Mgunda mwenzie kwenye mechi tuliyokutana hapo KMC dhidi ya Namungo alipewa milioni 25 kazitapika pale. Sasa huyu Julio za ndani nilizokuwa nazo rais wa kike Tanzania kapewa milioni 30. Alafu ile timu ya Mashujaa yenyewe wameahidiwa kila mchezaji nyumba moja moja. Sasa tunahakikisha siku ya Jumamosi pesa hizo wanazitapika, tunahakikisha hizo nyumba hata kibanda kijengwi, tunawaburuza mapema tu. Mimi kumbukumbu, yani tunakwenda kama kufanya mwendelezo, kwa sababu tuliocheza pale KMC tulimfumua 5. Alafu mimi nashangaa sijui alishakunywa mkangafu, anasema akumbuki Yanga ilimfunga lini Mashujaa. Yani Julio
Labda katika mapumziko yao wamejiandaa vizuri, kwa hiyo naona kabisa wakija kukutana tena na nyinyi lazima warudishe kile mlichowafanyia.
Kaka, kwa sababu akisema amejiandaa, sisi tumejiandaa zaidi. Tena hiyo mechi hatuendi kukutana na Mashujaa, tunakwenda kukutana na wakopesha vyombo. Sasa mkopesha vyombo nani? Babaishe. Mimi nina pila langu la Winome la Uyangasule na kikosa ambao wanaume. Mimi sina wachezaji wa chakalikaji. Mambo haya mwambie mtoto wa Mudi mwenye pila kombolela, kwa sababu mtoto wa Mudi anapokwenda kucheza michezo yake miwili, yani ilongozana ya Pamba ya tarehe ngapi, siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumapili, tayari timu ya wachezaji wanadai, wanakwenda kukutana na timu ambao wachezaji wapo kwenye mgomo. Hapo mwambie watoto wa Mudi, hii wewe hujasikia za ndani?
Hizo sijazisikia mbona?
Nasikia kina Kapombe na kina mwalimu amegoma, wanasema tunataka pesa. Walipomfuata bosi wao walipe pesa. Yule Mudi yule anasema mimi siwezi kutoa nani pesa kwa sababu kombe lenyewe anabeba Yanga. Yani tuko sasa, kwanza ile timu yenyewe huko ikitaka kutoka pesa, akae babu, akae mjomba, akae shangaza, akae dada. Mudi kagoma kutoa. Walivyomfuata yule nani yule Jairuti, yule mwenyewe akamwambia mimi ni hela yangu yote shaishia kwenye tata kwenye kimbinyiko kule. Naye mwenyewe kagoma. Sasa unaona jinsi gani kwamba kina mwalimu nasikia wapo kwenye mgomo. Sasa Pamba Jiji sasa anakuambia anakuja kupiga. Hivi ushawahi kukaa na mfanyakazi ndani? Mfanyakazi anadai, yani house girl yani. Yani house girl anadai mshahara, alafu wewe pesa huna. Sasa wale wako una kichanga ndani na kitia kwenye friji kutokana na hasira na ule mshahara anaodai. Ndio watoto mle wanakutana na nani? Alafu akitoka hapo mama yangu anakwenda kukutana na Mbeya City saa 8 mchana. Mama yangu hata ndondoka hapo ina unafu. Kule anakwenda kufumuliwa. Ndio maana nimekwambia katika michezo miwili miwili Kuna mtu atakwenda kujulikana huyu tayari katika michezo miwili tayari anashaonekana na dalili zote za kubeba ujauzito, ila Yanga katika michezo miwili tayari ana uhakika kubeba kombe. Sio, unaelewana? Kwa hiyo ule moto unakwenda kumpelekea Mashujaa mkopesha mabeseni siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi. Hatari. Yaani yule tunahakikisha pale pale Lake Tanganyika anaacha shati anaacha ndala baba. Tuko vizuri na tulipumzika wiki zima. Jinsi wewe ukiangalia kina nani kina Dube zoezi anaopiga lile Lani Okelo anakuambia nataka niongeze kwenye idadi ya magoli kutoka 11 nataka nifikishe magoli kama yani siku ya Jumamosi yule Okelo asipofunga goli tatu baba niitwe Bobby mimi. Nimekaa pale. Nimekwambia moto unakwenda kumwashia yule Mashujaa kumkopesha mabeseni. Baba ni hatari, tuko vizuri sisi. Yani tuko vizuri, tupo tumekamilika kila idara. Tunavyotaka, tunavyoendelea, tunavyokwenda kule Mwanza kucheza mechi ya FA dhidi ya nani hao? Azam wafunga madishi. Tayari mimi ubingwa nao tayari. Kipindi hicho nakuwa nakaribia tu finali kwamba na ilitaka na hilo kombe la FA ila kwenye ligi kuu michezo yangu miwili tu natangaza ubingwa mimi. Kaka wewe tulia, ule mkopesha mabe Julio. Tena wale viongozi wa nani wale na za ndani nasikia washampa tahadhari tayari bwana, tukifungwa na Yanga baba mabegi yako kwenu. Washamwambia kabisa, kwa sababu hao wanaume hawaongeleki vibaya, ukiongelea vibaya tu hicho chumba kinaitwa cha operation orders. Sasa wao ushasema ukumbuki lini. Sasa yule naona tayari nati kama tano kichwani zimeshapotea. Ngoja sasa sisi siku ya Jumapili tukazikaze vizuri. Fumu saba kibarua chake kule, na anapokwenda mechi ya Jumamosi uwanjani mwambie anatoke na mabegi yake kabisa nyumbani kwake, maana tukimfumua pale kwao na sijui mtu wa wapi yule, sijui kama waidifu kwao kama wa wapi kwao. Yani siku ya Jumamosi nakwenda kudondosha kihama benchi la ufundi nakwenda kusambaratisha siku ya Jumamosi pale. Kaka anakwambia hana kumbukumbu, na kati juzi tu KMC nimempiga 5 pale, yani Julia anajizima data kweli yani.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hiyo mechi ya Jumamosi ni unaweza ukatuambia ni goli ngapi zinaweza zikamkuta Mashujaa?
Jumamosi ni mwendo wa 5G, yani tano, tunaachia mnara pale. Ule mnara mara ya kwanza tulisimika Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam tunaperuzi tu 5G hiyo. Sasa siku ya Jumamosi tunataka tukawasimikia wakopesha mabeseni waha, maana tukiusimika mnara wa 5G pale kwamba watu wa Burundi, maana Kigoma inapakana na Burundi pale, watu wa Burundi wataperuzi, watu sio wapi kwa wataperuzi. Tunataka tukamsimikie mnara wa 5G ili waperuzi vizuri wale wakopesha vyombo. Kaka Jumapili, Jumamosi nikihama kaka, wakati narudi Jumatatu hapa kuja kupiga bla bla kuelekea mechi ya Fountain Gate siku ya Jumaa ngapi? Itakuwa Alhamisi sio Jumatano. Hata yale mimi nikwambia bwana Julio uko tayari kashakusanya vilago vyake kwao. Yaani nimekwambia siku ya Jumamosi na goli zangu tano ambazo zinaombambamba tena hamna goli la penalti hapo. Yaani magoli yote ya Winome. Long range basi gani kazi? Basi ya matata na wewe jamani. Mle kuna basi mna matata ile ja. Kile kimbinyiko sio amekitoa wapi jamani? Kwanza ningeomba kwanza nani hawa nani hawa? Hawa nani? Jeshi la polisi wamkamate yule nani yule? Yule nani yule? Na Jairuti yule. Kwa sababu udanganyifu wanaofanya kiukweli kabisa wale watoto wa muda wamewafanya kama watoto wadogo. Kwa sababu huwezi kununua Tata alafu unasema nani, unasema eti Irizar. Hivi kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, hivi mnajua nyinyi Irizar nyinyi kwanza bei inauzwa kwanza. Bei ya Irizar unalisha Tanzania nzima hii. Alafu mfumo wa Irizar angalau inavyotembea. Inavyotembea Irizar kwenda mbele matairi yake yanarudi nyuma hivi. Lakini sasa ukiangalia Tata hii inavyoenda mbele na tairi zote zinaenda mbele. Sasa mle kuna Irizar ama kuna Tata. Kimbinyiko kile wenzetu sio nataka waanze kusafirisha abiria kwenda mikoani na waandike pale mbele kama ni Iringa Iringa, kama Songea Songea kaka. Lakini mle Irizar hamna mle kaka. Rafiki zangu mimi wanazo gari ndogo ndogo Irizar kina Ale Nilimu na kina Benedicto Lotto Alisante Mayala Mayunga Mayunga. Wanazo zile kina Leonard Zoli wanazo zile ndogo ndogo, lakini wanazo inavyotembea inarudi nyuma hivi akina Nashi. Wanazo gari zile lakini zenyewe ni ndogo, inapoenda mbele matairi yake yanarudi nyuma.
Mzee wa Utopolo, jana imetoka taarifa kutoka bodi ya ligi kwa kuelekea mashabiki wenzako Fumao Mshairi pamoja na Baraka Yanga kufungiwa kwa muda wa miezi mitatu. Unaliongeleaje hili swala?
Kwanza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, ile hukumu inaweza kuwa sahihi ama sio sahihi. Kwa nini nasema sahihi ama sio sahihi? Kwanza kwenye kifungu sawa. Kwenye kifungu kama amekula kamba ni sahihi. Lakini tunaangalia mechi gani? Kwa sababu wanasema kwenye mechi ya Namungo. Sasa nikiangalia kwenye mechi ya Namungo, nani akuwemo? Huyu nani Baraka alikuwepo Mbinga, labda wanaambia kwenye mechi ya Singida, lakini ya Namungo pale amepuyanga. Alafu unajua bodi ya hawa kamati ya 72 wakipelekewa taarifa wao wanafanya kwanza uchunguzi mechi gani? Kwa sababu ukiwasikiliza wanasema walipewa malalamiko na Stewart. Sasa baada ya kufanya uchunguzi mechi gani, wao wanafungia tu. Sasa Wakisema hivyo, mbona mitoto ya Mudi kule tunaonaga wale nani wale wanaacha kazi zao za kukota mipira, wale nani wale wanaokotaga mipira wale ball boys sijui. Mbona tuna juzi kwenye mechi ya Dodoma Jiji ile tunaona wameacha kazi zao za kuokota mipira, mwisho wa siku wanaenda kumzonga nani golikipa Dodoma Jiji pale, mara wamemrusha makopo, mara wamemwagia maji, mara wameokota taulo. Ndio kazi lo watuma hiyo. Mbona haya mitoto ya Mudi kule ilirusha mikopo uwanjani, mbona tujaona hukumu yoyote? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba inavyotoka hukumu ni kweli kutoka, maana pale kwenye uwanja kuna kwaga kuna mipaka, kuna viingilio vya 10,000, 20,000, 30,000. Sasa wale walikwenda kwa viongozi kwenye VIP A. Sasa kama tiketi yako ilikuwa inakuruhusu ukae VIP B, basi wewe kisheria nitakuwa ukae VIP B. Lakini kama umeruka kutoka huku kwenda huku, kama umeonywa na steward alafu ukalazimisha, hiyo ni kosa kisheria. Mpira una taratibu zake na sheria zake. Lakini sasa tunaangalia mechi gani walipo kwenye kufungiwa sahihi, ila walipopuyanga mechi gani? Kwa sababu kinaambia Namungo ya Namungo ni uongo, yule nani akuwemo, yule nani Baraka kwenye mechi hiyo kuwepo, alikuwa Mbinga, labda kinaambia mechi ya Singida hapo sawa, lakini sio Namungo. Lakini mimi ningemsii nani huyu Baraka, kwa sababu amefungiwa miezi 3 kutokanyaga uwanjani. Yule mwenzake amekubali, anasema atatumikia, lakini yeye sasa anaamua kujibishana na nani? Na kamati ya stamina, anayapinga na anasema Kigoma ataenda. Sasa unavyojaribu kujibishana na watu ambao wanasimamia mpira, wana sheria zao, wanaweza kukufungia hata msimu mzima ujue, au tukakupotea ukapotea kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu mpira miguu na sheria zake, hata viwanjani kwenyewe kuna sheria zake na kanuni zake pia. Kwa hiyo kwenye hukumu ile ni sahihi kama kwenye mchezo husika, ila wakiniambia Wanamungo watakuwa wamemuonea, Wanamungo akuwemo, ila kama Wasingida hapo sawa, kwa sababu ifikie kipindi hata sio mashabiki maarufu tuliokuwa nao, basi ukajiona wewe unapoingia uwanjani, unajua watu wanachukulia wanasema hii mechi hii Yanga mwenyeji, naenda kufanya ninavyotaka. Hakuna mechi ya Yanga mwenyeji, mechi zote zipo chini ya TFF, si naelewana? Mechi zote yani kuwa mwenyeji Yanga hiyo wanazungumza tu, lakini mwenye mpira wake ni TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo hao usishindana nao, unaweza kukufungia hata msimu mzima tena usionekane kabisa kwenye mpira miguu. Kwa hiyo ile inaweza kasa, lakini sasa wanapotoa hukumu waangalie huku na huku, hata mitoto amuri kule ingekula kamba kule. Kuna mmoja wale nimeona nani mitoto amuri imetozwa milioni ngapi? Milioni 5. Milioni 5 ndogo, milioni 5 tunachomoa hata mimi mwenyewe na hapa. Yaani itakuwa wale watoto amuri na wale lungu kama la wenzie miezi 3 tena ikiwezekana wafungiwe hata maisha. Unakumbuka wale kafu wale waliwafungiaga mitoto amuri marufuku kukanyaga uwanjani. Kwa hiyo zinapotoka hukumu zitoke hukumu za kifungo nywi za baba mkanye mwanao, ili itakuwa fundisho kwa mashabiki wengine. Tiketi yako inakuruhusu mzunguko unakwenda VIP B. Tiketi yako inaruhusu VIP B unakwenda kwa viongozi VIP A. Au ni makosa. Kwa hiyo umaarufu ambao watu wanatumia wanajiona washaumaliza. Hakuna lomaliza mwendo, anayemaliza anayeongoza mpira anaongoza tu mpira ndo mwenye mamlaka yote kaka. Ifikie kipindi tuheshimiane kaka.
Sawa mzee Utopolo, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Bwana, yani nakula tizi la kwenda kumpa nani za chembe la nani yule Julio, na kwenda kumpa ngumi moja inaitwa baba mkanye mwanao, au ngoma ina ngumi inaitwa hapa kati, lazima akae bwana Julio. Jumamosi. Baba yule na kama alikula ubwabwa tunaenda kuutapisha. Baba yule mkopesha vyombo, mkopesha mabeseni mjini, anakwenda kuchana na kina Depo. Baba nikimkosa kosa, nikirudi hapa juma ngapi? Jumatatu. Baba mimi ni mkono. Yani Julio unaambiwa Jumatatu, juma ngapi? Jumamosi. Hilo pila unakwenda kumpigia Jumamosi. Pila uinome, pila uyangasule, pila babu mkama nao lete kombe TFF bada lazima akae mashujaa mkope.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.